Karibu Tuzo Online.
Tena nazi kuanzia 2000. Sijaelewa sasa, huyu Mgunda inaonekana ni mvunja nazi hodari kweli kweli. Sasa baada ya kupasua zile nazi, jana amekutana na wale nangu ile nikunywa wale nani wa Makonde wale, akasema nataka pira boli litembee, lakini mimi nilikuwa kwenye kibanda jana, pira lijatembea. Naweza nikasema kwamba wale watoto wapo kama bata kudahare. Bwana, kwanza namshukuru refa, bila refa mtoto wa muda alikuwa anakufa kule. Goli la kwanza la Onana, yule Onana alifanya cha kubanga cha kubanga, kapush yule mchezaji wa Namungo yule, ndio anapata goli. Goli la pili watoto wa Mungo, ile sio faulo, lakini ile nasema cha kubanga cha kubanga ile sio faulo. Ningekuwa mimi ningesema hiyo sio faulo. Lakini ukiangalia na magoli yote ya Namungo, hao wale jamaa wanacheza mpira, wana kikosi bora. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi nafasi ya pili, nasikia nayo mikononi nani? Azam. Kwa hiyo tuseme watoto wa Mudi hawa wasipojirekebisha, bwana, nafasi ya saba. Kwanza nimshukuru, nimeona baada ya kubeba kile kikombe kile, nimeona hata kaka yangu Mangungu nimemwona jana bandarini pale. Nilikuwa sijamuona muda mrefu kweli, lakini nashangaa nimemwona jana bandarini. Lakini mimi najiuliza, hivi Mangungu ni mwenyekiti ama ni shabiki? Maana wakati watoto wa Mudi anacheza kule Zanzibar, Mangungu sijamuona. Lakini kwenye mapokezi pale Zanzibar, nani pale bandarini nimemuona. Sasa amekuwa kama shabiki. Watoto wa Mudi na Zambia jamani. Yaani Mangungu amemfanya sasa hivi ndio mpokeaji wa timu, amekuwa shabiki. Jamani, watoto wa Mudi ana dhambi kweli kweli. Sasa tuambie watoto wa Mudi, kwenye michuano hii ya ligi kuu tuseme bye bye, tukutane msimu ujao. Kwenye michuano hii ya CRDB huku hayumo. Sasa ukiangalia NBC tangia wadhamini kombe la Golden Leaf na beba mimi tu. Alafu kwenye CRDB nimesikia wameweka pesa nene CRDB, uweze amini kombe la Golden Leaf. Wameweka pesa marudufu kwa kombe la Golden Leaf. Kwa bwana nakwenda kulinyanyua mimi peke kwanza, nakwenda kulizindua mimi. Kwa hiyo watoto wa Mudi mpaka sasa hivi, yani katika timu ambazo zipo Tanzania mashabiki wao hata akishinda hata akibeba kisado, wanasema kikombe sijui cha muunganiko, hawana furaha hata kidogo. Ukiangalia wamebeba kile kisado pale Zanzibar, watoto wa Mudi nyuso zao hazina hata furaha. Wamekwenda kule kwa Namungo, walishangilia ndani ya dakika kadhaa tu, baada hapo furaha ikapotea. Kwa hiyo mashabiki wale maisha yao kama maisha ya mbu, mdau karuka, mdau kafa. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi wasipojirekebisha hata msimu ujao na kwenda kubeba mara 31. Ina maana Azam anataka kamate nafasi ya pili ili msimu ujao kwenye klabu bingwa aje ashiriki mechi za kimataifa. Mtoto Mudi kama ataendelea vile vile asipokamata nafasi ya pili, michuano ya kimataifa hawezi kushiriki. Kwa hiyo Azam kamwachia kome kuja kumng'ang'ania kwenye ligi kuu kwenye pointi tatu muhimu.
Haya, maliza mzee.
Mimi nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, nina kundi langu linaitwa Wanyalu Genge Star Group. Hawa wananiletea taarifa kwamba kuna timu moja kipili kipili na kipili kipili walivyocheza dhidi ya Namungo. Magoli yale, goli la kwanza la chakubanga chakubanga, la pili chakubanga chakubanga, na niwaambia watoto wa Mudi wakibeba ubingwa 2023-24 kombe hilo Yanga hakuwemo. Kwa wekeni hiyo. Sio mvulana, wavulana tayari washatoka, tumebaki vidume. Sasa Azam namtaka kiukweli, namtaka usiku na yani namtaka iwe mchana iwe usiku ya alfajiri, namtaka kweli kweli, nataka nikamwonyeshe majeruhi ya Pacome yalianzia kwa Azamu, majeruhi ya yao yao yalianzia kwa Azamu. Sasa watu hao wote wamesharejea kikosini na Pacome watu wanasema naweza sicheze kutoka kundi langu la Wanyalu Gang Star Group, ili wananiletea taarifa kwamba Pacome yuko vizuri. Bwana, leo tunampa surprise Christina huyu mama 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 mama, yani moto unakwenda kumpelekea leo bila uinome. Oh, Wanyamweza kutoka huko wapi huko Singida mapolini huko. Sio Singida, Tabora, Wanyamweza. Na wakaribisha, labda waje ashangae mwendo kasi za Mama Samia. Lakini kuja kuingia nusu finali, nusu zipo aina nyingi. Watu wanaweza kusema nusu anakuingia Tabora. Nusu kuna nusu ya mchele, kuna nusu ya unga. Sasa sijaelewa nusu gani ambayo naitaka. Lakini kwenye nusu finali ya CRDB, bwana mimi hapa nataka kombe la CRDB ambao wameanza kulizamini jipya, hajagusa mtu yoyote. Nataka niwe wa kwanza kuligusa kama NBC. Yanga sisi tuko vizuri kaka. Ndio maana nimekuambia toka Mudi mpaka sasa hivi wanateseka wale viumbe. Ai ai, maisha yao kama mchicha.
Utamisi Benchika.
Sasa ni misi kwa lipi? Unaona mpaka nani kocha wanamsahau kule Singida kule. Mimi kwanza naona halali kabisa kuondoka. Anakaa kwenye timu isiyofundishika. Hata mwenyewe usingekaa kwenye timu ile, timu ni mbovu kaka. Ndio maana nimekwambia ile timu kwanza haina wachezaji, haina kocha, kwa sababu kocha bora anakuja Yanga. Lakini ukimwona kocha anakwenda kwa watoto wa Mudi, we muangalie. Baada ya siku mbili kadhaa utasikia kaenda kwa kwenda kusoma. Nyenye mashahidi.
Walipowangwa na kina Mbangula pale Morogoro, sasa alikwenda kwao kwenda kusoma. Sasa matokeo kule ametoka kafeli. Na ndio maana safari kaja kudanganya, anasema anaenda kunani kuuguza. Sasa anakwenda kuuguza, ndio ondoke na benchi zima na kwenda kuuguza kwenyewe. Mbona huko ulikotoka huku? Mbona naona kama kaacha wagonjwa zaidi au nyamuoni wale wagonjwa jamani? Wanatembea kama bata sasa hivi. Yaani kama bata sasa hivi. Tunavyoeleza mpaka sasa hivi, Chama kakimbia, Kanuti kakimbia, nani yule baba nani Kapombe kakimbia, yule nani mwingine nani Saido kakimbia. Ile timu nimekwambia subirieni tena kwenye mechi ya Azam. Wanakwenda kukutana nao tarehe 7 tarehe 9, unaweza ukashangaa mpaka wao wachezaji wengine wote wakakimbia. Ile njaa jamani. Unajua hata wewe mchezaji jamani, huwezi kukaa kwenye timu ambayo unaona kabisa hii timu misimu 10 huwezi kwenda kubeba ubingwa. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wapo tu, na ukimwona mtoto wa Mudi kabeba kombe lolote, Yanga hakuwemo katika michuano hiyo, nikiwemo mimi, mtoto wa Mudi abebi ubingwa. Na ndio maana nakwambia ngao ya jamii.
Ngao ya jamii hukuwepo.
Nimekwambia hivi, sasa kombe lile la ngao ya jamii unavyolichukua linatambulika na kafu, kwa sababu ukiangalia hiyo ngao ya jamii mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi haendi kushiriki mechi za kimataifa. Ili mchezaji nani utujue kabisa wewe ni bingwa, michuano hiyo kafu haitambue. Lakini unaona hata mjumbe nyumba kumi michuano ile haitambui. Sasa kuna ubingwa michuano ambayo tunaona watoto wa Mudi wameizoea, ile ambayo ilikuwa na timu 4 imefanyika ndani ya siku 3. Hiyo ndio michuano ambayo naweza watoto wa Mudi. Na michuano hiyo ingekuwa inapigwa ndani nje, mtoto wa Mudi alikuwa toboi. Yaani kilichowasaidia wamewanyanyua wale, wakaenda kuanzia nusu finali. Baada hapo mechi kwa mechi pili finali kabeba kombe. Lakini kombe lenyewe kwa taarifa nilizopata kutoka kundi langu la Wanyalu Gang Star Group, nasikia Azamu ameamua kumwachia kutokana ili maana ile kombe inaitwa muunganiko, amewachia lile kombe ili waungane. Lakini pamoja na kubeba kombe linaitwa muunganiko, bado tunaona amesambaratika. Sasa wewe unaweza kusema kuna timu hapo. Azamu anakuambia hivi kampa kombe.
Hata wakinuna wao washalibeba hilo.
Nani?
Hilo mnalosema baya wao washalibeba.
Na Azamu kombe lile halitaki kwa sababu kombe lile ukilichukua uende kushiriki meza kimataifa. Azamu anakuambia katoka kwenye michuano ile, lakini kuna sehemu analenga. Analenga watu. Unajua nafasi ya pili ipo mikono, nafasi ya pili ya Toka Mudi ipo mikononi mwa Azamu. Ndio inakwenda kuamua tarehe 9 nani ataendelea kusimama pale kwenye nafasi ya pili. Nimekwambia hivi, Azam ile kuliacha rekodi ana makusudio yake, anakuja kumng'ang'ania kwenye ligi kuu ili ajikite pale nani, kwa sababu kumbukeni kombe la shirikisho wamelifuta. Sasa kama wamelifuta kwanza mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu nahitaji, kabla hajacheza jana kutoa kijola kile, nilikuwa nahitaji mechi zangu 3 niweze kutangaza ubingwa, ila madam kashona kijola, sasa nahitaji mechi zangu 2 niweze kutangaza ubingwa, alafu tuseme tukutane msimu ujao. Sasa huku kwenye CRDB huku na kwenda kukutana na walinisumbaga kwenye mechi ya kwanza kwenye ligi kuu ya Tabora yake Wanyamwezi wa Asali, na kwenda kukutana naye leo mida saa 2:30. Nakwenda kumkunguta kwanza, nakwenda kumuuliza alivyonihangaisha pale Dodoma Jamhuri, alikuwa na kikosi bora au ni uchakubanga chakubanga? Leo nakwenda kumuuliza. Na Christina yule mwenye mdomo mrefu yule, na nashukuru jana hajaongea chochote kwa sababu anaijua Yanga domo la ponza kichwa, angesema ongea sana baba ningemwamba tano hapa. Kwa hiyo nakwenda kumkunguta huyu, naingia nusu finali. Sasa kwenye nusu finali huku namtaka Azamu kwa udi na uvumba na mali. Alafu yule Masa alikuwa amemuumiza Azamu Pacome zua zua ndani ya nyumba. Kwa ni jinsi gani kwamba na Tabora tumemwandalia surprise ya kufa mtu. Leo ukisikia mtu anapelekewa pila Winome, pila baba mkanya wanao, pila kiangazi, bwana ni leo. Kwanza kukumbuka leo ni sikukuu ya wafanyakazi. Sasa wafanyakazi lazima wawe wana furaha baada ya kumwamba mtu. Sasa wafanyakazi hawa ambao ni wachezaji wa Yanga wanataka watoke mida saa 4:30 pamoja na mashabiki zetu sisi washangiliaje tulikuwa tunaondoka mwendo wa mateka mikono juu kwamba tushamning'iniza mtu. Nusu finali mimi nahitaji. Na katika nusu finali hii si mwingine ambaye namtaka ni Azamu. Kwa nini namtaka? Nataka nikamuulize zile goli mbili alizofunga pale Taifa, hivi ulikuwa ni uwezo wake ama ni mambo ya ukinyemba? Kwa sababu ukiangalia lafu alizopiga lafu 200 kulikuwa mna mpira pale kaka. Kwa hiyo tuambie Azamu eke wafunga madishi, tunawaomba TFF kwenye nusu finali hii namtaka mkope huyu nani mfunga madishi Azamu yule ndio namtaka kwa udi novumba na tena usinikopeshe, wasipeleke finali.